Unakumbuka vizuri kuhusiana na lile sakata la DP World, namna ambavyo ilikuwa limechukua taswira kubwa sana kwenye nchi ya Tanzania, kila mmoja akiendelea pia kulipigia kelele kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Idadi ya watu wengi hususan kwenye upinzani walikuwa wanazungumzia kuhusiana na kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuiuza bandari, na ikiwa maelekezo kutokea kwa Rais Samia lakini pia na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba sio kwamba kuiuza, ila bali wameingia mkataba kuweza kuiboresha bandari ya Dar es Salaam. Sasa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo akiwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo na wa taifa wa mwaka 2024-2026 tarehe 1 Novemba 2024 bungeni jijini Dodoma amesema haya yafuatayo. Amesema katika kipindi cha miezi mitano gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari zimepungua hadi kufikia asilimia 2.7 ya makusanyo, wakati ambapo matumizi yalikuwa yanaongezeka kwa asilimia 15.1 kwa mwezi kabla ya kukabidhiwa mwendeshaji wa bandari kwa kampuni katika kipindi cha miezi mitano Aprili hadi Septemba 2024. Tangu DP World Dar es Salaam waanze kuendesha gati 0 hadi 7 katika bandari ya Dar es Salaam, serikali imekusanya jumla shilingi bilioni 325.3 ikiwa ni mapato yanayotokana na shughuli za mikataba iliyoingiwa kati ya DPA na DP World ikijumuisha tozo ya pango, tozo ya mlahaba na ardhi. Kutokana na kuongezeka kwa mapato na kupungua kwa gharama za uendeshaji kufuatia maboresho yaliyofanyika, serikali kupitia TPA imeanza uwekezaji katika miradi yenye thamani ya shilingi trilioni 1.922 kwa kutumia makusanyo yanayopatikana. Miradi hii ni ujenzi wa kituo cha kupokwa mafuta SRT, ujenzi wa bandari ya Kisiwa Mgao Mtwara na ujenzi wa gati ya majahazi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yamezungumza siku ya leo na Kitila, Profesa Kitila mara baada ya kuweza kuwasilisha pale bungeni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Ezekiel Mtowire, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.